Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaendelea na sehemu ya maandiko ambayo inathibitisha namna ambavyo karama za rohoni zinapaswa ziwe. Anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kwamba mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Hiyo lugha imezungumza ngumu. Anasema hivi, hawezi mtu mmoja akatokea katikati akawa anasema hivi, Yesu amelaaniwa, msimwamini, mjue ni roho ya shetani. Na mkimwona mtu amezama katika roho alafu anasema jamani, Yesu ni Bwana, msije mkasema ana pepo. Yesu asema hivi, kuna mtu atubu, alafu mnasema ana pepo, eti anasambaratisha kanisa. Yesu asema hivi kwamba watu watubie uchawi wao. Inawezekana yupo mchawi, wewe hujui mchungaji. Anasema kama amesema mtu atubie uchawi wake, inamaanisha anatamka kuhusu habari ya toba ya watu, si ndio? Haiwezekani huyo akawa ana pepo. Ndio maana anasema hivi, hawezi mtu akasema asifiwe Bwana ama Bwana atukuzwe isipokuwa ana roho wa Mungu. Na wala hawezi kusema mtu Yesu alaaniwe hapo akawa ana shetani, akawa ana roho wa Mungu. Lazima ana pepo. Tunaelewana vizuri? Mwajua kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa na sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho kusema Yesu amelaaniwa, yaani isipokuwa huyo ana pepo. Na wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa huyo ana Roho Mtakatifu. Imeandikwa hivyo. Basi pana tofauti ya karama, bali Roho wa Mungu ni yule yule. Tena pana tofauti ya huduma, lakini Bwana Yesu ni mmoja. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi. Yaani usinilazimishe mimi nabii wa ishara nitende kazi kama mtu mwingine, kama nabii mwingine. Unasikia anavyosema hapa? Sijui naelewa vizuri. Kuna tofauti ya kutenda kazi ya Mungu, bali Mungu ni yule yule atendaye kazi. Msingi aliyoweka Paulo ni kwamba kazi zote hizo zifanyike kuwaelekeza watu kwa habari ya kumwamini nani? Yesu. Kumkiri nani? Yesu. Kumtukuza nani? Kama umetoa unabii, unabii huo huo unalenga kumtukuza nani? Yesu. Kama umefanya maombezi, maombezi hayo yalenge kumtukuza nani? Yesu. Ikiwa yanalenga kutukuza kitu kingine, ikiwa yatatukuza sanamu nyingine, maana yake hiyo madhabahu ni ya shetani. Tunaelewana vizuri? Yaani iwe ni maji, iwe ni mafuta, ukawaaminisha watu wakaanza kukiri utendaji wa mafuta ndio yana nguvu badala ya Roho Mtakatifu, badala ya Yesu, kanisa hilo limeuzwa kwa shetani zima zima. Yaani kuaminisha watu mpaka wafika mahali wakikaa asubuhi mpaka jioni, yaani yale maji yana nguvu sana, yale mafuta yana nguvu sana, mchanga ule una nguvu sana, yaani mpaka wanakufa hawasemi yaani Yesu ana nguvu. Unanielewa? Yaani utukufu wote unaenda kwa masanamu ya maji, masanamu ya mafuta, masanamu ya chumvi, masanamu ya keki, wakati ni upuzi na ujinga mtupu. Maandiko yanasema ole wao ambao wanakiri kwa kinywa kumpa utukufu nani? Shetani badala ya Yesu. Anasema hakuna roho itakayomwacha Yesu pembeni isipokuwa ni ya shetani. Yaani muujiza wote ukitendeka tunasema umetendeka kwa nguvu za nani? Si za Mungu, kupitia jina la Yesu. Sawa? Sasa mtu akija akishuhudia akisema, yaani nashukuru sana yale mafuta yale na nguvu kweli. Yaani mafuta yameniponya. Anakufa akiwa anamkiri Yesu au anakufa akiwa anakiri mafuta? Mmeona jinsi watu wanavyouzwa kwa shetani kwa bei rahisi rahisi. Si unanielewa? Kapewa chumvi, amepata uponyaji kwa nguvu za Mungu. Cha ajabu, kashaomba siku nyingi, kashapona, kadanganywa na chumvi, ameuziwa chumvi, maombi siku nyingi yalishajibiwa, isipokuwa kwa sababu ya ushamba wake kakimbilia kwenye chumvi, kakimbia kwenye maji, hana imani na alichoomba. Saa ya kupona imefika. Tulikuwa tunazungumza siku moja 68 hapa kwamba Mtu akiomba tu mara ya kwanza, kama tatizo lake limekusudiwa kuponywa, huwa linakuwa limepona kuanzia pale ameomba. Sasa ila kila jambo linathibitika kwa muda na wakati. Yaani kama Mungu amepanga ugonjwa wako upotee ndani ya baada ya wiki mbili, yaani ni hivi, hata umenyane ndani ya hii wiki haupotei. Tunaelewana? Utasema kweli Mungu anapanga hivi? Ndio, kila jambo na wakati wake. Kama jambo lako la ugonjwa limekusudia liachiwe baada ya wiki mbili, utalazimisha wiki moja. Sasa kinachotokea ndio hapo watu anaenda anaombewa, ameshamaliza kuombewa tayari, ameambiwa umepona, amini uponyaji, ajui kwamba ndani ya wiki mbili ndio anapona. Akiona wiki moja amekata tamaa, anaenda kwa mganga kienyeji. Akifika kwa mganga kienyeji, anaguswaguswa na matula, anaguswaguswa na maji ya kuku, anaguswaguswa na uchafu mwingine. Akiondoka wiki ya pili ambayo Mungu alikuwa amepanga amponye, anapona. Utukufu wote baada ya kurudisha Mungu amemponya, anasema yule mganga kiboko. Ndio watu wanavyokufa wakiwa wapagani, wanavyokufa wakiwa wamelaaniwa, kwa sababu hawakumpa Mungu utukufu ambaye ndiye anayefanya mambo. Karama za Mungu ndio zinazofanya mambo. Anasema hapa mstari wa 4, basi pana tofauti ya karama, lakini Roho ni yule yule. Tena pana tofauti ya huduma, Bwana ni yule yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi. Usinilazimishe kama mimi kutenda kwangu kazi mpaka nifahamu jina lako, kwa vile jina sio dhambi kulijua. Usinilazimishe eti kwamba nifanye kazi bila kutaja majina. Maandiko yashasema kuna tofauti ya utendaji wa kazi, lakini Roho ni yule yule. Mimi nimepewa kusoma majira na wakati. Usiniambie sasa kwani mpaka ujue leo tarehe ngapi ndio ujue kwamba Mungu anafanya nini. Ndio kipawa ambacho Mungu amenipa, ndio nimepewa hicho, kwamba nikijua mwaka huu ni mwaka gani najua, kwa sababu maandiko yenyewe yanathibitisha kila jambo na wakati wake. Mungu kanijalia sasa kujua huo wakati wa kila jambo, kanijalia kujua mwaka huu, wakati huu wa jambo hili, wakati huu wa jambo hili. Ukiniambia eti unapojua mwaka huu alafu ndio unajua jambo, hiyo sio Mungu. Basi najua bila shaka wewe unakufuru Roho Mtakatifu, na wewe ni mwana wa shetani, ni mbwa wa kuzimu, wala sipati shida na wewe. Mimi nawaitaga mbwa wa kuzimu, wana jina lao zuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawaishi mbwa wa kuzimu hata siku moja. Mbwa mwitu hawaishi. Mbwa mwitu aliyosema Yesu hawaishi. Kwa hiyo wale ambao wanasoma maandiko wanajua kwa nini anafanya kazi kwa njia hii. Ni kwa sababu maandiko yanasema roho ni yule yule, lakini utendaji uko bora. Kile anachofanya mwisho wake kinampa Mungu nini? Kwa sababu kama nimeangalia jina lako nikajua tatizo linakuja na likatimia kweli, na neno la Mungu linasema nabii ili athibitike aseme jambo na litokee. Hata kama nimetumia jina lakini nimejua na limetokea, kwa nini Mungu asipate utukufu? Si lazima atatukuzwa, si ndio? Kama nimesoma mwaka huu nimejua mwaka fulani, katika majira ya kibibilia mwaka huu kunatokea jambo fulani, na ni hekima nimepewa na Mungu nijue. Sasa nimeshajua, na baada ya kujua nimeweza kutoa taarifa. Barikiwe sana Bwana Richard, mfuatiliaji mzuri sana, ila hujaingia kwenye grupu letu la Nabii wa Ishara Tanzania. Yaani ni mfuatiliaji bingwa, lakini uchangii madhabahu ndio shida yako, lakini rafiki mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana rafiki yangu Richard Mende. Wewe Richard Mende, wewe ni wa siku nyingi sana. Kwa kweli Mungu akubariki. Kasoro tu uchangii madhabahu. Kwa sababu hiyo sasa huwezi kuniambia mimi nifanye unabii sawa na yule. Tutakapolaumiana ni pamoja tu, kama unabii naofanya hautokei, hapo ni laumu. Tunaposema watu ni manabii wa uongo ni sababu moja tu, sio namna alivyotabiri, bali alichotabiri na anavyoendaga kutabiri huwa vinakuwa vya uongo. Sawa? Hata kama anachukuaga kijiti, hata kama anachukuaga karatasi, anafanya hivi, anasema Bwana ananiambia kuna tatizo linakwenda kutokea.
Hakuna mahali pameandikwa kwamba nabii akitabiri haruhusiwi kuangalia karatasi. Tena uondoeni ujinga watoto wangu. Yaani umhukumu nabii kwa kitu kimoja tu kwamba anachosema hakitokei. Tunaelewana? Sio njia gani anatabiri. Sawa? Labda kama anatabiri kwa kupandisha pepo. Tunaelewana hapo? Na uzuri wake unabii wa kupandisha pepo huwa haui perfect kama mjui. Yaani mtu akitabiri kwa kutumia pepo huwa havitokei. Ndio maana hamuoni waganga wa kienyeji wakiwa wana perform. Kama ndivyo waganga wote wa kienyeji wangekuwa wanafanyaje? Wanafanya unabii. Umeelewa vizuri? Wengine watasema wanafanya, wanaenda wanapitisha ramli. Hizo ramli zinapigwa sana na mara nyingi zinaangukia uongo. Mara chache sana unabahatisha, mara chache sana. Nyingi zinaangukia uongo, sababu wakati mwingine huwa wanapata taarifa. Anakuja anakuambia twende nikupeleke kwa mganga wangu. Wakati huo ukishajua kila kitu kutoka kwa huyo anayekupeleka kwa huyo mganga. Si unanielewa vizuri? Yule anayepeleka mwenzie kwa mganga keshafikisha taarifa zote. Akifika pale anakwambia wewe ni kweli. Kweli. Yaani kweli kabisa. Hivyo kumbe yule aliyekuleta. Yule aliyekuleta ndio kampa data zote. Ndio wanapotapeliwa watu hao. Lakini nenda mwenyewe. Nenda mwenyewe. Ndio utakapokuta ukangenge uliko hapo. Mungu atusaidie sana. Kila mtu awe na vipawa, ndio nafundisha leo. Kila mtu awe na vipawa ili baadhi ya mambo ayajue mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana, yaani kwa faida ya wengine au faida ya wote. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Umeona neno la hekima? Umeona ya kwanza hii? Neno la hekima. Neno la hekima. Katika masomo yangu ya unabii ambayo wanafundisha, huwa wanafundisha kitu kama hivi. Neno la hekima ni somo. Neno la maarifa ni somo. Maarifa na hekima ni vitu vinafanana lakini viko tofauti. Sawa eh? Tunaelewana vizuri? Au kuna wachungaji wanachanganya sana. Hiyo wakati niko kanisani walikuwa wanasema hivi, eti mtu akisema hivi, kuna mtu hapa naona naona kama ana machozi, analia kwa sababu labda amedhulumiwa hivi. Hebu aje hapa. Eti watu wanasema neno la maarifa. Unajua watu wanajichanganya kwa sababu hii Biblia jamani inataka uelewa mkubwa. Hivi kweli mtu amepata picha ya jambo la mtu, linakuwaje neno la maarifa hili? Neno la maarifa vipi wakati ni ufunuo? Huo si ufunuo. Kwani ufunuo maana yake nini? Si ni jambo lililofichika likijulikana. Ukilifunua jambo lililofichika likajulikana, si ndio ufunuo? Si ndio ufunuo maana yake si hivi? Si kufunua kuweka wazi kitu ambacho kimefichika? Si ndio? Sasa hapa pana roho ya ufunuo, hapa pana roho ya maarifa, hapa pana roho ya hekima. Utawezaje kusema eti mtu akigundua jambo la mtu eti sio ufunuo? Sio ufunuo bali ni roho ya maarifa. Msitapeli watu makanisani. Msitapeli watu. Roho ya maarifa, roho ya hekima ni spiriti kamili. Kwa mfano, neno la hekima, neno la hekima maana yake the word of wisdom. Sasa the word of wisdom maana yake neno la hekima, maana yake kufahamu hekima. Twende kwenye mfano. Mamajusi kutoka mashariki si walipewa neno la hekima juu ya habari ya Yesu kazaliwa ni mfalme? Sawa? Si waliona nyota tu? Kwani walisikia neno? Walisikia sauti? Si waliona nyota? Na kwa sababu wao wamepewa neno la hekima, yani roho ya hekima, Waligundua tafsiri ya nyota ile ya Leo kwamba inamaanisha kuna mfalme amezaliwa. Hiyo ndio roho ya hekima. Sikilizeni niwaambie, ukiona kitu angani alafu ukapata tafsiri yake, unakuwa umefanya unabii kwa neno la hekima. Tunaelewana hapo? Roho ambazo na mimi huwa nafanya nazo kazi, nikijua majira na wakati, nikatoa habari ya kuhusu habari hiyo. Hiyo habari nikitoa inaitwa unabii, lakini njia niliyotumia nimetumia roho ya hekima. Sasa neno la maarifa likoje? Neno la maarifa maana yake ni wewe umesema unaumwa, ndio naumwa. Hebu njoo hapa tufanye mfano. Sasa leo ni Jumatano, leo tufanye mifano. Njoo hapa. Njoo simama hapa. Yeah, hapa hapa, njoo hapa, njoo hapa hapa. Mfano huyu hapa mnamuona anakuja kama alivyo, anasema nauma. Unauma nini zaidi? Ah, kifua baba. Hichi kifua kinauma. Ah, kifua kinauma. Okay. Okay. Kifua, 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 kifua. Unasikia kinabana ama yaani nasikia tu kifua kinauma, saa zingine nakosa kupumua vizuri. Oh, sawa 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 sawa. Sawa sawa. Unajua cha kufanya bwana Alex? Ninasikia kitu kinaniambia hapa uende ukachukue tangawizi na limao uchanganye pamoja unywe, utapona. Hilo inaitwa neno la maarifa. Narudia tena, neno la maarifa maana yake the word of knowledge. Knowledge, yani kujua, kujua mambo, kujua jambo. Huyo anaumwa, tumtatulie tatizo lake vipi? Kujua jinsi ya kumponya bila maombezi ni roho ya maarifa. Kwa mfano, alikuja mama mmoja hivi akaniambia hivi, baba, nateseka mwaka 75 mpaka nimewaambia wanangu mimi na wewe nakufa. Nikamwambia nini zaidi? Akasema mpaka sasa sijui, nimepima malaria, nimepima typhoid, nimepima sijui nini, sioni tatizo. Nisikilizeni roho ya maarifa inafanya kazi. Nikamwambia okay, hebu kwani unasikia vitu gani vinauma? Yule mama akasema, yaani mgongo unauma kweli kweli. Nini kingine? Shingo inakaza, mishipa ya kichwa inauma. Nikasema oh, mama, baada ya kusikia hiyo yaani hatua gani nyingine? Yaani baba, nimefunga na kuomba. Nikamwambia mama, ungejiua wewe. Sasa kwa nini namwambia mama ungejiua? Tayari the word of knowledge. Knowledge manake ufahamu umeniingia, nimefahamu kinachomtesa. Sio unabii. Hapo ni unabii, yani sio unabii, unafanana na unabii lakini sio unabii. Yani kutokana na taarifa nimegundua kinachomtesa, yeye hajawahi kugundua. Nikamwambia hivi, unateswa na vidonda vya tumbo, nenda kapime vidonda vya tumbo, utakuja kuniambia. Tunaelewana hapo? Kwenda kupima vidonda vya tumbo akagundulika vimemla vibaya, angechelewa angekufa. Tunaelewana? Kwa hiyo waonaje angekumbana na mchungaji anayesema hivi, mama, endelea tu kuvumilia, tuombe, endelea kuomba, endelea kufunga na kuomba. Kumbuka na vidonda vya tumbo, si mnaelewa vizuri? Na vidonda vya tumbo havitaki ukae na njaa, eh? Hapo amekumbana na mchungaji ambaye hana neno la maarifa, anamwambia yani, endelea kuvumilia, utapona, tuombe tu, tuombe tu. Unaombea vidonda vya tumbo vya kawaida. Ukiweza kuponya vidonda vya tumbo vya kawaida kwa maombi bila tiba, hata njaa pia utaweza kuiponya. Haya ndio mambo yanatakiwa watu wajue. Ukiweza kuponya vidonda vya tumbo ambavyo ni vya kawaida, sio vya kipepo, eti umeomba hivi viondoke, hata njaa pia utaweza kuiombea, itanyamaza.
Lazima tuelewe kuna mambo yanataka maarifa. Swali, kwa nini Mungu ameweka hekima, ameweka maarifa? Hivi vidude ameviweka vya nini hivi? Hizi roho hizi ameziweka za nini? Si kwa sababu kuna matatizo mengine sio ya maombi, mengine sio ya ufunuo, mengine sio ya unabii, mengine ni ya hekima, mengine ni ya maarifa, mengine ni ya ufunuo, mengine ni ya imani, mengine. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewa vizuri? Lazima watu waweze kuelewa vilivyoko kwenye Biblia viko kwa sababu gani. Anasema katika mstari huu Roho Mungu anatufundisha hapa. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kweli yake. Wengine anasema, wengine katika Roho yule yule amepewa hekima, mwingine neno la maarifa kama apendavyo Roho. Tumesha tafsiri hizo mbili. Tuendelee. Ya tatu, mwingine imani. Umeona? Mwingine imani. Umeona? Sijui unanielewa hapa. Karama ya imani. Kwa imani nayo ni karama. Unajua kazi ya karama ya imani? Yaani nini? Anaweza kaja mtu hapa. Mimi siku moja alikuja mtu. Sijajua kama nina karama ya imani, japo kwamba nimefufua wafu wawili, inawezekana labda ndio inapokuwa, sielewi. Hawa vichaa kwa kama watatu orodha inaonyesha ilionayo, lakini hao ni vichaa original. Waliochanganyikiwa hesabu yake sijui, waliopona. Walioparalyze wamepona hapa. Sijajua ndio sielewi kama ndio ina maana ni karama nayo ama ni imani kama imani. Sijui unanielewa? Mimi huwa naamini kwamba, yani mimi ni mtu naamini kwamba yote yanawezekana. Na asipowezekana hilo jambo lazima nitakwambia sababu. Bwana Yesu asifiwe. Ila sijui kama hiyo ndio maana ya karama ya imani. Lakini karama ya imani ninayojua mimi inafanya kazi hivi. Alikuja siku moja mtu mmoja ni mwalimu. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba nisaidie hela. Alafu tunafahamiana. Nikamwambia nini? Akasema mwanangu anaumwa ile mbaya, alafu ni homa ya ghafla, hata sielewi imekuwaje. Nikamwambia ameuma ghafla, ameanza lini? Anasema usiku kwa usiku. Nikamwambia oh. Kwa hiyo nataka hela nini? Anasema tupeleke hospitalini. Nikamwambia naweza nikakupa hela hapa, lakini hiyo homa isiondoke. Ila sikia, kwa jina la Yesu namtumikia, hiyo homa haitaonekana tena kuanzia sasa kwa mwanao. Wewe nenda nyumbani. Sasa kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye yani alikuwa hajaokoka. Yaani alikuwa hajaokoka. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, acha kunitania mtumishi wa Mungu, usinitanie. Hebu naomba nipatie tu hiyo. Nikamwambia, na kuthibitishia, nenda nyumbani utakuta mwanao kapona. Kwa nini ushuhuda huo naukumbuka? Nilitamka tu alafu sikujua kama itatokea. Amekwenda nyumbani akakuta kesi ile, anaambiwa na mke wake, mtoto joto limepoa, anaendelea kucheza, hana tatizo lolote. Sijui unanielewa vizuri? Akanipigia simu yeye mwenyewe akaniambia, yaani mtumishi wa Mungu wewe una maajabu sana. Nikamwambia kuna nini? Akasema yaani kama ulivyosema homa huku haipo kwa mtoto. Hilo ndio tukio mojawapo ambalo kwa karama ya kwa neno la imani, karama ya imani inafanya kazi hivyo. Yaani ni mtu anakuambia tu hapo inakuwa hivyo hivyo. Sio mpaka mpakane matope, mamichanga, mafuta. Haleluya! Neno tu moja la imani. Unajua na karama ya imani. Yaani wewe ukisema una karama ya imani alafu kutwa nzima unatangaza mafuta na maji, wewe tapeli, unatudanganya. Kwa sababu neno la imani, mwenye neno la imani ambaye ana karama ya imani, yaani neno lake ndio uponyaji, sio kitu kingine. Akikwambia tu nenda utaona, unaenda kuona. Ndio maana ya neno karama ya imani, kwamba yaani wewe na karama, akikwambia kitu nenda kafanye, hicho hicho kinatokea. Ndio maana ya karama ya imani. Tunaelewana eh? Aya tatu hiyo. Mwingine karama ya kuponya katika roho mmoja yule yule. Kuponya nako ni karama. Sasa unaweza ukashangaa, mtu akiombea watu akipona unasemaje? Yaani huyu ana imani kweli? Unaweza kusema ana karama ya imani eh? Kama unafanya tendo la kumwombea mtu haina maana ni karama ya imani. Karama ya imani unatamka tu.
Haleluya! Sikiliza, umepona mama yangu, umepona. Tayari umepona. Unauma nini? Tumbo linanitesa, yaani kila siku tumbo. Mama umepona tangu sasa ninapotamka. Kwa jina la Yesu utasikia tumbo tena. Ndio umepona hivyo. Kweli kweli tunaona. Anashangaa haliumi tena. Hiyo ndio inaitwa karama ya imani. Lakini kama njoo njoo nikuombee, akakuombea nikakuombea ukapona. Hiyo inaitwa karama ya uponyaji. Yaani yenyewe hiyo inafanya kazi hata kwa mtu ambaye hana imani. Akisema tu kwa jina la Yesu pona, hata kama hana imani, narudia, hata kama hamjui Yesu, lakini akiwa yaani hajamwamini Yesu kwa maana kumpokea, lakini anajua Yesu anatenda, si ndio? Akisema ngoja niombee kwa jina la Yesu, huyo mtu anapona. Kama ataponya mtu, inaitwa huyo ana karama ya inaitwa uponyaji. Tuko pamoja? Karama ya uponyaji. Kuna kijana mmoja ambaye alikemea pepo likatoka, na yeye alikuwa sio Mkristo na Muislamu. Katika kuombea pepo na kuponya magonjwa, yote ni karama ya nini? Ya uponyaji. Tunaelewana? Hiyo inaweza ikawepo kwa mtu yeyote, hata hiyo ya imani inaweza ikawepo kwa mtu yeyote, isipokuwa haipeleki mtu mbinguni. Kwa sababu tiketi ya kwenda mbinguni na tiketi na hizi karama ni vitu viwili tofauti. Yaani mtu anaweza kaa na hizi karama zote lakini mbingu asione. Ndio maajabu yaliyopo. Yaani anatumiwa kama kibao cha matangazo alafu anaachwa. Tunaelewana? Tiketi ya kumwona Mungu ni moja tu, ni kuokoka na kumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi. Hata usipokuwa na karama, tayari hiyo ni tiketi ya mbinguni. Hapo tunaelewana vizuri? Ili sio kusema yaani yule ana Yesu kweli, yaani haendi yule ana Yesu kweli, yaani yule akikuombea yule ana Yesu. Ndugu yangu wewe. Mimi kuna mmoja alikuja akaniambia, baba nisaidie. Watu wanakuja wanajiaminisha ya kwamba, hata leo nilikuwa nasikiza ushuhuda. Leo nilikuwa nimepokea wageni hapa. Katika wageni mmoja yeye alishakuwa na Mungu alafu akarudi nyuma. Ndio alivyoniambia wenyewe. Alikuwa ni mtumishi kabisa hapo, akarudi nyuma. Akakaa miaka kadhaa duniani amemwacha Mungu. Sasa amerudi, bado hajakuwa na ile vuguvugu ya kiroho. Watu wanaomjua anasema, baba, sasa unaendelea kunipigia simu, sasa na mimi najisikia nafsini mwangu kama sistahili. Lakini cha kushangaza nikiombea wanasema eti wanapona. Sasa najiuliza, mbona mimi matatizo yanaendelea kwangu hapo watu wanapona? Ndio nikamwambia unatumika kama kibao. Kama kibao. Yaani unaweza kwenda motoni na ulikuwa unaponya watu kama kawaida. Yaani kwenda mbinguni ni Yesu tu. Lakini kusaidia wengine ni lazima uwe na karama, sio Yesu tu. Yaani kuwa na Yesu tu bila karama huwezi kusaidia wengine. Na kuwa na uwezo wa kusaidia wengine ni bora zaidi ukiwa na Yesu. Yaani tunasema tajiri wa kiroho ni aliyeokoka alafu ana karama zingine.
Bwana Yesu asifiwe. Tajiri wa kiroho ni yule aliyeokoka. Mtusamehe sana, TANESCO wamefanya vitu vyao kama kawaida. Tajiri wa kiroho ni yule aliyeokoka alafu ana karama nyingine. Huyo ndio tajiri wa kiroho. Viacheni vitu kama kawaida, kama utarudi haya. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa umerudi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tajiri wa kiroho ni yule ambaye ana Yesu na pia ana karama za rohoni. Huyo ndio tajiri wa kiroho. Maskini wa kiroho ni yule ambaye kapata Yesu. Alafu na unasemaje maskini wa kiroho? Mbinguni maandiko yanasema wazi kabisa kuna watu watang'ara kama jua kule mbinguni na kuna wengine watapata aibu milele kule mbinguni. Ndio maana tunasema mtu ambaye anaokoka alafu ana uwezo wa kumleta mwingine kwa Yesu, yeye ana utajiri, ana mtaji wa kiroho. Yaani yeye mwenyewe amekula, ameshiba kiroho na ana mtaji wa kuweza kuzalisha wengine. Anazaa matunda, na huwezi kuzaa matunda kama karama nyingine huna. Lazima uwe na karama. Ndio maana ukiwa na karama alafu unapigwa vita kanisani na wewe umeung'ang'ania huo kanisa, unaweza ukafikiri ndio Yesu mwenyewe. Ukifa utahurumiwa eti kwa sababu ulikuwa unatii kanisa.
Utadaiwa hiyo karama uliopewa kuifanyia kazi, utaporwa kila ulicho nacho kwa sababu ulikuwa hukumtii Mungu. Yaani amekuokoa akakupa karama, ukaikataa karama kwa sababu kanisa halitaki hizo karama. Utakufa kiroho hapa hapa duniani kabla hujaenda mbinguni, ili itimie lile neno lililonenwa kwamba aliye na kitu ataongezewa, ambaye hatazalisha chochote atanyang'anywa hata alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Haya, tunaendelea baada ya uponyaji. Anasema na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine mwandae maswali baada ya kujifunza, mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Hebu nirudie hapa, ndio zimekusanyana ile pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine matendo ya miujiza. Kuna karama ya matendo ya miujiza. Haleluya. Yaani unajua watu wameshazoea kwamba tukiwa na Roho Mtakatifu kila kitu. Jamani, kuna ingine ya matendo ya miujiza, yaani na yenyewe tofauti. Kipimo cha karama ya matendo ya miujiza, kama ukipata neema kama niliyopitiaga mimi ya kufufua aliyekufa angalau huyu mmoja, ukaponya labda bubu, kipofu, kiwete, kiziwi, labda kwa sababu tofauti ya uponyaji na matendo ya miujiza ni kwamba uponyaji ni kuponya magonjwa, matendo ya miujiza ni kugeuza madhaifu ya mwili ama mazingira. Yaani kwa mfano, mtu haumwi lakini ni bubu, sawa? Ukimponya ububu ni tendo la muujiza, sio uponyaji, sawa? Kama mtu ni kipofu, ukimponya upofu ni tendo la muujiza, sio uponyaji. Yaani kwa sababu upofu hauwezi kugangwa na daktari. Yaani yale yasiyowezekana yakiwezekana ni tendo la muujiza. Ukafufua mtu aliyekufa, maanake una karama ya matendo ya miujiza. Kichaa akapona, una karama ya matendo ya miujiza, sawa? Yaani yale mambo dhahiri yanayoonyesha ni kitu ambacho kwa kidaktari ni ngumu akiwezekana. Ukiona kimepona, wewe una karama ya matendo ya miujiza. Binafsi mimi huwa nilitambua ya kwamba karama ya matendo ya miujiza ninayo, ila natakiwa kuichochea tu. Hiyo nilikubali kwamba ninayo. Kwa hiyo nisingeweza kufufua waliokufa wawili kama sina. Mpaka mtu alinikimbia niliyekuwa naye siku hiyo wakati nafufua mtu wa kwanza, yeye alikimbia kwa uoga, kaogopa, akakimbia mbio, tena ni mwinjilisti mbio, kasema baba, niliogopa sana, sijawahi kuona vitu kama hivi. Nikamwambia kwenye Biblia, je, hujaona? Yaani hajawahi kuona mtu amekufa alafu hapo muombea afu afufuke. Sasa kashangaa mbele yangu, kaona imetokea, akasema yaani kilichonifanya nikimbie baba, sijawahi kuona. Nikamwambia ulishawahi kuona ile umesahau, uliona kwenye Biblia. Yaani watu wakiona kwenye Biblia wanafikiri yaani imeishia huko huko. Na tukio lingine lilitokea Manzese pale, nalo la kufufua aliyekufa hivyo hivyo tena. Sasa la Manzese ni msiba ulianza, msiba kabisa, na lina ushahidi mpaka sasa hivi, na ushahidi walioshuhudia wapo. Bahati mbaya tu matendo yoyote makubwa ya miujiza hayapendi kutokea ikiwa kuna kamera zimejaa. Yale makubwa ya kutisha, wakati kamera zimejaa, mara nyingi sana kutokea ni nadra. Lakini wakati umejisahau wala hujaandaa kurekodi, ndio inatokea. Watabaki watu tu walioshuhudia ndio mashuhuda. Lakini uwekee kamera hivi, mbona ungekuwa watu wengi sana washayamulika? Ndio maana wanatengeneza feki, watu wanafua mtu feki huko, yaani wanatengeneza vitu feki kwa sababu original vinakuwa ni ngumu, makamera yamekuwa mengi. Yaani saa zingine tunawakimbiza malaika wanashindwa kuja. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa hiyo Matendo ya miujiza ni mambo magumu ambayo kibinadamu haiwezi kufanyika. Kwa mfano, nimwambie mtu hivi anahitaji mtaji wa pesa, alafu nimwambie Mungu amekuhurumia, nenda hii njia ya kuelekea Mbezi, alafu angalia upande wako wa kulia, nenda upande wa kulia, utaona kuna kama kamfuko fulani kametupwa, unaweza ukafikiri kina takataka. Ukikiona hicho hapo mbele, ukiokote, ukiangalia ndani utakuta kuna 300,000 mle. Akienda akikutana na hiyo kitu, ujue unaelewa vizuri, neno la imani lililochangamana na tendo la muujiza, kama Yesu alipomwambia Petro kwamba, kwa mfano Yesu alimwambia Petro, kashushe nyavu zako. Ile ilikuwa neno la imani. Petro alipoenda, neno la imani likazaa tendo la muujiza. Kwa nini? Kuvua samaki ni kawaida, ila muda ule samaki zilikuwa huwezi kuvua, kwa sababu muda ulikuwa umeshaupita ule muda wa kawaida. Kwa hiyo jambo lisilowezekana limewezekana, maana yake ni muujiza uliotokana na neno la imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matendo ya miujiza tofauti yake ni hiyo. Ukija kwenye mwingine unabii au unabii, nafikiri nimeshazoea unabii, nielezee kidogo. Akikwambia mtu habari ya maisha yaliyopita, sio unabii, ni ufunuo. Hapo napopata elimu vizuri. Yaani ukija nikikwambia inaonekana umepita kwenye magumu kipindi kilichopita, ujue nimekupa ufunuo. Na ufunuo ni ndugu yake unabii. Ndio maana ufunuo wa Yohana ni unabii. Kwa nini naita yaliyopita nyuma ni ufunuo? Ni kwa sababu tayari yapo, lakini mimi nayafunua, lakini tayari yapo, yameshafanyika. Unabii maana yake ni kuyasema mambo ambayo hayajatokea. Kwa maana nyingine, maisha ya wanadamu wote ni unabii. Jinsi unavyofanya kazi, mara nyingi unafanya unabii bila wewe kujijua. Yaani kwa asilimia ndogo kila mtu ni nabii. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Naona utaniuliza kwamba kivipi? Aha. Napokuambia, yaani wewe unapokuja, labda nakwambia unaweza ukafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Naamini Mungu ataniwezesha tu ndani ya siku 3 hizi nitafanikiwa. Kumbuka jambo lenyewe hujalipata, alafu unaniambia naamini ndani ya hizo siku 3 baba nitafanikiwa, na hujaagana na mtu kukupa hela, lakini unasema hiyo hela kama ni hela nimesema ndani ya siku 3 utafanyaje? Utaipata, lakini hujaambiwa utapewa na mtu yeyote. Maana yake wewe unaishi kinabii kwa sababu unaamini kupata kitu ambacho hamna aliyekwambia atakupatia. Tunaelewana vizuri hapo? Nasema tunaelewana? Kwa hiyo maisha ya binadamu wote yamekaa kinabii. Yapo kinabii. Unaposema yaliyopita ni ufunuo, unaposema yajayo ndio unabii. Ndio maana manabii wengi wa uongo hawapendi kutabiri yanayokuja, na wakitabiriki wanafeli. Ndio maana hawapendi. Wenyewe wamewadanganya watu hivi. Njoo Alex, tayari ana taarifa zote za Alex. Sasa kwa taarifa zote za Alex, anamwambia Alex, Alex, maisha yako ni magumu sana. Alex anasema kweli kabisa nabii, na inaonekana unaishi kwa kusaidiwa. Nabii kweli kabisa, hata nyumba ninayokaa nimesaidiwa. Si unaelewa vizuri? Lakini kwa nini nayasema ambayo yamepita, yashatokea? Kama mimi ni nabii, kwa nini nisimwambie Alex mambo ambayo atayashuhudia hapo mbele ambayo bado hajayaona? Tunaiona vizuri? Nikikwambia yaliyopita na yafunue mambo ambayo yameshatendeka, sio unabii, ni ufunuo. Lakini nikikwambia mambo yanayokuja ambayo wewe hujui kama yatakuwepo, hata rafiki yako hajui, huo ndio unabii. Ndio maana huo ukitimia Huyo mtu ndiye anathibitika ndio nabii, kwamba hajui yoyote. Lakini habari za Alex huyu, naweza nikamzunguka Alex nikapata rafiki yake nikamuuliza habari za Alex, akaniambia zote zilizopita. Lakini nikimwambia Alex, unamwonaje Alex mwaka unayokuja atakuwa na shughuli gani? Hamna atakayejua, hata rafiki yake hajui, si ndio? Kwa hiyo nikimwambia Alex mwaka kesho na kuona utakuwa na hiki hiki hiki, vikatimia, huo ndio unabii halisi. Ubarikiwe sana. Hiyo ndio namna ya kufanya nini? Unabii. Watu wanapaswa wajifunze, wajue unabii sio ngonjera ngonjera za naona mwaka 1980 ulikuwa unasoma darasa la 5. Ni kweli si kweli? Kweli nabii. Sasa usiuvundo uvundo tu ambao mtu unauliza mtu yote anakuambia. Ni ujinga. Ni ujinga. Kwa sababu unaweza ukauliza kwa mtu yote akakupa taarifa. Naonyeshwa ya kwamba walipata kazi mwaka 1900 na 2016, na ilipofika miaka mitatu kulitokea ugomvi kazini, afu ukafukuzwa kazi, afu ukaitwa na ukaenda mpaka mahakamani. Yaani mtu anakuelezea ati anajifanya una upumbavu mtupu. Yaani anakuelezea, unaona kabisa hii ni story imetengenezwa, imepikwa, imeiva. Hakuna unabii wa kijinga namna hiyo tangu kuanzia Nuhu mpaka Ufunuo. Unabii wa kijinga namna hiyo haupo kwenye Biblia, haupo. Haupo. Hata Yesu alikuwa anaenda kinabii, lakini alikuwa anasema nitalivunja hekalu hili kisha nitalijenga kwa siku tatu. Kwa nini asingesema nitaruhusu mwili wangu uuawe? Baadaye ndio anakuja anatoa tafsiri. Kwa nini anasema nitalivunja hekalu hili alafu nitalijenga kwa siku tatu? Kwa nini asingesema tu mimi nitaruhusu watu waniue alafu siku ya tatu? Baadaye mwishoni ndio akawa anasema kila kitu. Maandiko yanasema wanafunzi wakasema, ona sasa anazungumza kila kitu wazi. Yaani baadaye ndio akawa anasema kwa nini? Tayari siku imefika, tukio tayari linataka litokee. Tunaelewana vizuri? Akawa anawaambia, anasema kizazi cha nyoka chataka ishara, hakitapata isipokuwa ishara ya Yona ya kumeza na samaki na kutapikwa siku ya tatu. Kumbe anajizungumzia yeye. Kama kweli unabii wa kuelezea, unajua ni hivi, sikilizeni nyie, hii nitakamatwa na Herode, nitapelekwa kwa Pilato, nitakuja hivi, nitapelekwa Kalvari, nikifika pale nitapigwa misumari, watanitoboa na ubavu huu na ubavu huu, alafu jua litatiwa giza. Unabii gani wa kipumbavu namna hiyo? Unabii story hizo. Hamna eti pro. Unabii wa kipumbavu namna hiyo. Yaani mimi nikipitaka mahali nikiona nabii na tabiri unabii wa kijinga hivi, kwanza naondoka na sio cheche. Hizo ni story, sio unabii. Hebu angalieni kitabu cha Ufunuo, nabii Yohana. Kuna story yote mnaikuta ya kawaida kawaida pale. Na waulizeni, ukisoma kitabu cha Yohana unakuta story za kawaida zinakwambia Israeli mwaka fulani watatoka, wataenda pigana vita. Kwani wale walikuwa hawana upako na nguvu za Mungu? Kwa nini hawakusema waziwazi? Biblia inasema unabii unatolewa kwa mafumbo. Ngoja niwaambie maana ya unabii. Maana ya unabii ni ndoto za maneno. Ulishawahi kuona ndoto ikaonyesha kila kitu waziwazi, kila kitu? Si mara chache sana. Ndoto ikwambie A to Z kawaida. Ndugu yangu, inaweza ikakwambia ndio utazaa mtoto wa kiume, lakini yani kukwambia kila kitu mle ndani pana kazi kubwa sana. Kwamba baada ya kuzaliwa mtoto wako ataugua siku ya tano, baada ya kuugua siku ya tano atapona, baada ya hapo akifika miaka mitatu atakuwa hivi. Hamna unabii namna hii, pumbavu namna hii. Unabii unatoka kwa fumbo. Ndio maana Yesu akamwambia kamuite mumeo. Kwani Yesu alikuwa ndio roho ya manabii? Kwa nini akamwambia kamuite mumeo wakati anajua kabisa kwamba hana mume? Alafu mama aliposema sina mume, akasema umesema vema, huna mume, ni kweli, una waume watano na hata uliye naye sio wa kwako. Kwa nini Yesu asiseme tangu mwanzo? Kwa hiyo hao sasa hivi hawa manabii wa .com hawa ndio wanamzidi Yesu, tuseme wanamzidi Yesu.
Yesu alikuwa anaonyesha roho ya unabii inavyofanya kazi ni kwa fumbo, sio waziwazi, sio kama vile mtu anaongea tu kawaida hivi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekuwa wakiniambia, si ungetabiri waziwazi, usio unasema sema kwa fumbo, mnafanya mchezo. Jaribu na wewe tabiri waziwazi kama unaweza. Jaribu. Jaribu kama unaweza ya waziwazi. Si utabiri wewe kama unaweza. Hivi vitu sio vya mchezo, ni vitu vya kiroho. Ndio maana ndoto inakuja kwa mafumbo. Mtu anakuambia nimeota ninatembea kwenye daraja, ni unabii ule ambao ndio maana Yesu alipotuma manabii akasema nitatuma manabii, waandishi na wenye hekima. Mwenye hekima kazi yake ni kutafsiri mafumbo. Si nimewaambia pale mwanzo, mwenye hekima akiangalia anga akiona nyota imekaa hivi anajua maana yake. Kwa hiyo mwenye hekima huwa akisikiliza unabii ambao umenenwa anatoa tafsiri, kwa sababu unabii kwa kawaida lazima utafsiriwe. Ndio uelewe kwamba kwa nini unabii unakuwa mgumu kusema kwa moja kwa moja hivi. Ukimwona mtu anaelezea A to Z, eti wewe ninaona mwaka 1900 sijui 80 ulikuwa unazaliwa wewe, kuna mtu nakuona hapa, kuna mtu yani hizo kiki hata mimi nikiamua kuzitengeneza nazitengeneza na najaza kanisa hili tena. Ni hivyo tu, siko tayari kwenda motoni kwa upumbavu kama huo. Siko tayari kuona moto kwa upumbavu kama huo, lakini naweza nikafanya hivyo na watu wakadanganyika wakafikiri ni unabii, kwa sababu sinatumia hela, maana ile inatumika hela tu. Eti anakwambia kuna mtu hapa amezaliwa mwaka tarehe fulani mwezi fulani, yaani anakutajia tarehe yako ya kuzaliwa, kumbe kapata stori zote za maisha yako, tarehe fulani mwezi fulani 1900 mwaka fulani. Alafu huyo mtu anayezungumza habari zake hapa, oh haleluya, huyo mtu alisoma shule kwa jina inaitwa, yaani anajua kila kitu, alafu anajifanya kama ni Kange, anakwambia shule inaitwa Kangi Abudu Kange, oh pro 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 pro, pumbavu kabisa, ujinga ujinga huyo. Mimi watu ni wajinga kweli kweli, na nitakanyagana nao mpaka watie akili, mpaka wenye akili waamke. Eti pro pro pro, ujinga tu. Hakuna unabii unaozungumza kila kitu. Nisikilizeni niwaambie, wakati sijaokoka niliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Wakati sijaokoka nilikwenda kutafuta, nilikuwa na saa yangu imeibiwa na ipenda kweli. Wakati huo sina Yesu, nilikwenda kwa mganga kienyeji. Huwezi kuamini, hata waganga wa kienyeji hawaonagi clear, ila waliokwenda kwa waganga ndio wanamaliziaga sentensi wenyewe. Sijui mnanielewa vizuri. Hata waganga wanapotabiri hawezi hata wanapopiga ramli zile hawezi kukwambia A to Z. Utasikia hivi, hapa namuona dada mmoja anapenda kuvaa nguo zina rangi kama kijani kijani. Yaani hawezi kusema moja kwa moja hivi, namuona dada fulani yuko hivi yuko hivi, anavaa nguo rangi hii na hii, akwambie story kama story. Hata siku moja anakwambia namuona kama anavaa nguo kama rangi ya kijani hivi, sijui nini. Yaani hata Isaya, hata alikuwa anatabiri Isaya, tazama mmepewa mfalme. Anasema tazama bikira atachukua mimba. Sawa? Bikira huyo nani jina lake? Hakutaja. Leo tuletea usanii wa kututajia kila kitu hapa. Mabikira si ni mengi, si wako wengi sana. Ninamuona mtoto mmoja atazaliwa na bikira, yani mtu ambaye hajawahi kuona mwanamume, lakini mtoto huyo atakuwa ni mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Bwana wa milele. Kwa nini akutuambia ataitwa jina lake pia Yesu? Kwa nini majina mengine akutupatia? Kwa hiyo utamuuliza Isaya, Isaya, mbona nawe ulituficha ficha ili jina la Yesu, mbona hatukuambiwa? Sisi tunachoangalia ni hivi, ni kweli bikira amechukua mimba, sawa? Si ndio wapendwa? Ni kweli amezaliwa wa kiume, si ndio? Tena ishara zinaonekana. Lakini jina ambalo malaika wametaja wamesema ataitwa Imanueli. Hata yeye kuna alitaja Imanueli. Alafu malaika wa kwanza ametaja kuwa anaitwa Yesu, yaani Mungu Mwokozi. Sasa kama tungeanza kubishana tungesema sasa hapa naona tumedanganywa hapa. Unanielewa? Kwa nini hakutuambia kama ataitwa nani? Yesu.
Wote waliokuwa wakitabiri, hakuna aliyetabiri kizembezembe kijingajinga kama staili wanaofanya sasa hivi. Eti nilikuwa umevaa nguo nyekundu, siku ile ukaingia, nikaona duka la kushoto pale Kariakoo, ulienda namna hii, kuna mtu namuona hapa eti pro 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 pro, akaenda ukapanda ngazi, kuna duka moja kule ukauziwa nguo, sijui nguo fulani, uliponunua hiyo nguo ulipanga sikukuu fulani. Hiyo ni unabii ama ni unasoma story ambayo umeikremi, umeikremisha, unatuambia sisi hapa. Unabii wa namna hiyo sio unabii, ni utapeli. Ukisikia unabii ni karama, maana yake unafunua jambo gumu kulijua, na ndio maana wanaeleza yaliyopita, waeleze yanayokuja. Njoo nisomee ratiba zangu kwa mambo yanayokuja namna hii, tuone kama kweli wewe nabii unajua kila kitu. Nisomee ratiba zangu, tarehe na kila kitu. Niambie, si unajua kusoma mpaka tarehe? Tuambie tarehe gani mimi nitakamata pesa. Niambie, mbona washirika hao hawaamini? Kama kweli wewe ni hodari wa kutoa unabii ukasema mpaka tarehe ya kuzaliwa ya mtu, utashindwaje tarehe ya mtu ya kufa? Utashindwaje kujua tarehe ya mtu ya kushika pesa, ya kufukuzwa kazi, ya kupata kazi? Si utamwambia mpaka tarehe ya kazi? Mbona huko wanaweza? Hawawezi kwa sababu Wakenya wanaita stori za jaba, yaani stori za uongo uongo wanazopokea kwa watu, habari za mtu zilizopita. Yanayokuja ndio unabii, yaliyopita sio unabii, maana shetani yaliyopita anayajua pia, yanayokuja hata shetani yajui. Hivi mnafikiri kwa nini Yesu alisema hivi? Habari ya siku ile ya mwisho hakuna ajuae, malaika wala mwana, ila ni Baba pekee. Ngoja niwaulize. Hivi huyu Yesu si ndio aliyesema yeye na Baba ni kitu kimoja? Kwa nini alisema yeye siku ya mwisho anaijua Baba peke yake? Hivi mwenye akili si unafahamu kabisa Yesu alikuwa anajua, ila aliona akiwaambia watu ataharibu kazi ya Mungu. Si ndio jamani? Si tunajua yeye na Baba ni kitu? Hakuna andiko linalosema hivi tena Baba hanifichi neno lolote, si lipo? Kwa nini kwenye siku ya mwisho akasema hivi? Mnaniuliza habari ya siku hiyo, hakuna ajuae Baba, mwana, malaika wala mwana, ila ni Baba pekee. Alikuwa anamaanisha hivi, tuachieni hiyo kazi sisi, haiwahusu. Habari ya siku ya mwisho haiwahusu. Yaani pale alikuwa na wajibu kwa hekima kwamba sitawaambia, haiwahusu, mimi sijui. Ngoja niwaambie kitu kingine Yesu ambapo alikuwa anasema sijui kitu na kati anakijua. Alipowaambia hivi, alipoulizwa hivi, unatenda mambo haya kwa mamlaka gani? Yeye alisemaje? Naomba na nyinyi mniambie, mamlaka ya Yohana Mbatizaji yatoka wapi? Wakasema hivi, hatujui. Na yeye akasemaje? Na mimi sijui natenda mambo haya kwa mamlaka gani. Kwa hiyo wajinga wanaosema kwamba Yesu mwenyewe pia hajui siku ya mwisho ni kwamba hawayajui hata maandiko wala uweza wa Mungu. Kama Yesu alikataa kuwa hajui, hata yaani nguvu anayotenda nayo kazi alisema hajui, na wakati tunajua muda wote amesema kabisa anatenda hiyo kazi kwa kidole cha nani? Lakini alifanya watu wengine akawaambia sijui. Leo unakuja kumwambia kusema eti aliposema sijui siku ya mwisho maana yake alikuwa hajui. Unabaki mjinga kuwa ni wewe. Sisi tunaelewa kwamba alikuwa anajua, ila aliamua kunyamaza, maana angesema siku ya mwisho kwamba itafanyika mwaka 2090, watu wangechapa pombe, watu wangezini, watu wangeuana, alafu wangengojea karibu na karibia hivi, karibu yani siku ya mwisho imekaribia hapa na hapa, ndio watu wanafanyaje? Wanakata shauri wanaokoka. Sijui unanielewa vizuri? Yaani kwa mfano angesema siku ya mwisho imebakia pale si miaka miwili, yaani watu wangetubu, watu wangetubu na feki pia wangekuwepo, lakini anataka avune watu walio halali kabisa. Ngoja nimalizie haraka hapa. Lakini kazi hizi anatenda Roho. Anasema mwingine unabii, mwingine kupambanua. Kupambanua maana yake, kupambanua roho, kupambanua jamani ni roho ya kujua hiki alichosema maana yake ni hii. Yaani Kwa mfano, nimeota natembea juu ya daraja, sawa? Unapotoa maana yake umepambanua roho. Maanake hiyo picha iliyoonekana ni roho, ya kutembea juu ya daraja ni roho. Ukisema maana yake umepambanua roho. Anasema mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, yaani uwezo wa kuwa na lugha nyingi, na mwingine tafsiri za lugha, mwingine ukalimani. Zote ni karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hivi zote anatenda huyo Roho, naye humgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Nifikie mwishoni kwamba karama, ukisoma sura ya 13 sasa, andika mstari wa kwanza sura ya 13, Wakorintho wa kwanza sura ya 13, ukiwa na muda wako, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 kwa muda wako. Anaelekeza, natamani sana muwe na karama za Roho, lakini nitawaonyesha njia iliyo rahisi. Ndio akaanza kusema, nijaposema kwa lugha zote za malaika na wanadamu, nijapojua siri za Mungu na kufanya maunabii na miujiza ya aina zote, kama sina upendo ni bure. Upendo haupungui neno wakati wowote. Sijui upendo hivi ufadhili. Alikuwa anamaanisha hivi, hawezi mtu kuwa na karama za rohoni na zikawa za faida za kwa Mungu mpaka awe na upendo wa Mungu. Tunaiona vizuri? Yaani akiwa na upendo wa Mungu, karama za rohoni zinakuwa halisi, zinakuwa halisi kabisa. Lakini kama hana upendo wa Mungu, anasema ni bure kabisa. Hata kama anajua siri zote, ni kazi bure, haisaidii kitu. Anasema ili mtu aweze kupata karama za rohoni, jifunze kuwa na upendo wa Mungu. Yaani jifunze tabia za kimungu, jifunze kuishi kiunguungu, jifunze kuishi kiimani, jifunze kumtafakari Mungu, jifunze kufikiri kuhusu mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuyaona mambo ya Mungu, jifunze kuyafikiria na kuyatafsiri mambo ya Mungu, utapokea karama za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa kwamba kwa siku ya leo kazi niliyoifanya kwa Roho Mtakatifu tayari imeweza kumjenga mtu na kubadilisha maisha ya watu ambao wamekuwa wakihitaji kwamba wabadilike. Mungu abariki sana kwa ajili ya yale ambayo umeyasikia katika kipindi cha leo. Niruhusu kwa muda huu maswali ambayo tutaweza kutafakari na kupata majibu. Ninaondoka hewani, mtatutafuta kwa namba yetu ya simu, tuko Mbezi kwa Hakimu, na namba ya simu mtaiona hapo. Bwana wabariki sana.